Finya, finya, finya moyo, finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini.
Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha, sikulipiza ubaya.
Hai. Hey. Hui. Hey. Ha. Jamani. We binti, aliyoyazungumza mume wako yana ukweli wowote au anakusingizia?
Ni kweli mjomba.
Ni kweli? Hui. Hai. Hii. Kweli? Yaani tukutoe Tanga ujapo kuja kufanya vitu vya kijinga. Siku ya kwanza si nilikwambia mie? Tena tukakubaliana kabisa kwamba kuanzia sasa hivi tumebadilishana. Kamugisha nimemkabidhi upande wa kwenu, wewe umekabidhiwa upande wangu. Kwa lolote lile linalotokea, ukifa tunakuzika, ukiumwa tunakupeleka hospitali. Sitakiwi kushindwa na jambo lako lolote. Mie umenizungusha hapa, nimekuja mpaka kwenu. Nimefuatilia mambo kibao ya harusi. Nimehangaika, nimekopa, tumekuja tumeoa. Hata hela yetu hatujaisahau kwa machungu. Unajiingiza katika maswala ya mjini. Kweli? Kamugisha, mtu anapofanya makosa inatakiwa adhibiwe.
Naam. Mjomba.
Hapana mjomba, samehe.
Mjomba, mimi naomba umsamehe kwa sababu kwa kuwa ashakiri kosa lake hamna haja ya kumwadhibu. Na kama kutakuwepo adhabu yoyote, mimi naomba nichukue dhamana yake.
Kelele, usiniambie ubushoke wako. Wewe mwanamke anachukuliwa anapelekwa kwenye mabaa, anarudi kalewa. Anarudi kachelewa. Anajibu jeuri. Alafu anza awanya unichukue. Wewe, usiniambie ujinga huo. Wewe lala chini hapo. We, jagul, shubasted chini.
Mjomba.
Ah, we, shika adabu yako cha.
Mjomba nisamehe, sirudii tena mjomba, nisamehe.
Lala chini wewe. Wewe bwana lala chini, usitake nikufuate, nitakupiga kifuti nikuumize nikutoe jino. Lala chini. Bwana unalala ulali?
Nalala.
Ah, lala hapo. Wewe usiniambie chochote na banki lako hilo kama jogoo. Tulia, nitakuumiza. Wewe chini. Oho. Lala chini, lala hapa. Oya. Wewe. Oya, wewe.
Nini sasa nini sasa nini?
Ah.
Shikamoo mwananchi.
Mara mjambo.
Kwema.
Okay, sasa na dakika 5 tu za kuwasikiliza. Kwa sababu kwamba leo na kikao. Na kikao na ma DJ presenter na ma presenter pia wa maredio mbalimbali. Na kikao pia na media. Si umeelewa? Sasa nataka niwasikilize. Kuna kipya.
Hit song.
Hit song.
Ndio hit song.
Hit song.
Ndio.
Uhakika.
Ndio.
Mnaijua vizuri hit song.
Ndio.
Haya, katunga nani?
Wawili.
Safi. Good idea. Kuna kitu ambacho nilikuwa nakitafuta. Mnajua ya Moto Band eh?
Ndio.
Na wale the Mafiki sijui. Umeona eh? Sasa tunataka tuende kule. Umeona, tukae kule. Na mimi ndio maana kikao changu cha leo na hao waandishi wa habari au ma DJ kwamba ni kwa ajili ya kusukuma muziki wetu. Si umeelewa eh? Sasa twende, nataka tuingie sasa hapo. 1 2 go.
Ukajitoa fahamu, huna nidhamu, hata siri ningakutunzia, kuniweka kwa jam kama sanamu, nikahimili kwa kuvumilia, niliishiwa hamu. Mi binadamu nimeyaona nilohadithiwa, mapenzi haramu matamu, ndo hasara inakaribia, najitahidi kukustiri kwa mazuri tu, moyo unakata, penzi langu pilipili ukaweka juu, moyo unawasha.
Mmemaliza? Mbaya. Mbaya.
Nimesamehe.
Utarudia tena.
Sirudi.
Usirudie tena, nitakuumiza mimi. Wewe usilete kesi za mkeo nyumbani kwangu. Mimi mwenyewe sijala hapa, sijui nakula nini. Ndani huko hakuna umeme, maji nadaiwa.
Alafu unaniletea kesi kesi, nukeni kwenye mkeka wangu. Tokeni bwana, msiniambie mambo yenu bwana. Ni vipi bwana? Usiniletee upumbavu. Hey, wewe nye! Tokeni hapo. Ntarusha mawe sasa hivi. Msiniletee usharukani wenu. Mapicha ya Kihindi yanakuharibu Kamugisha mwanangu, nilikuwa nakukataza toka kipindi unasoma. Acha kuangalia Wahindi. Wewe mwanamke anarudi usiku anatoka baa, alafu bado unajifanya una huzuni huzuni naye. So nikachukue kisu nimpige kisu nikafungwe tu nikatulie huko huko jela nsiwaone. Lakini kajazba imezidi.
Kwa sababu hapo unajua mimi nimekaa na wanamuziki eh? Sasa kuna vitu muziki una mirabaa. Muziki una A, B, C, D mpaka kuendelea. Sizisikii hapo. Sisikii pronoun. Sisikii sound effect. Muziki mnaoimba nyinyi ni muziki wa kusikiliza tu. Huwezi kutoboa na muziki huo. Kila siku nasema umizeni kichwa. Unajua labda umeona Mario ameimba ile bia tamu. Umeona? Nani huyu Dogo Janja? Kuna kipindi akakana akatunga banana ni ndizi. Kwa hiyo unaweza ukajifikiria ukakaa ukasema ukatafuta tunda lako ukalisifia tunda tu labda pera. Unalizungumzia utamu wa pera. Si unaelewa? Chukua papai, weka mbele, focus. Elezea papai. Unaweza ukapata hit song. Lakini kwa hivi hatutatoboa. Baadaye. Nataka nini?
Hit song.
Nini?
Hit song.
Hii mlioimba mbaya. Focus.
Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini?
Mwanangu kumbe umekaa huku umejituliza peke yako tu kimya. Eh? Hey. Hello. Hello. We. Ah. Basi mwenzako mimi nikajua labda umekufa huku umekaa. Kwa sababu kuna vifo vya aina nyingi. Kuna mwingine mtu anaweza akafa akakaa kitako, unamwona kaseka kitako, macho kayakodoa namna lakini kafa. Sasa wewe natoka kule mimi mpaka nakuja hapa na kupiga makelele unisikii muda huu jamani kweli?
Ndugu yangu, mawazo. Nawaza mbali. Mawazo ameenda 4 mile.
Sasa wewe ndugu yangu hauna hata mtoto, una mke tu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kuna muda mwingine mkeo mpaka unamwachia shilingi 2000 na analizika. Mawazo gani hayo ya kupeleke wewe unawaza, unawaza mpaka unashindwa kujitambua kwamba swaiba yako amekuja maeneo haya?
Mimi mwanangu akili imeenda mbali sana na mawazo yameenda mbali, mawazo yangu yameenda hapa. Sisi tuna kazi na tumeipata na hata kuanza tujaanza. Nadhani
Sasa hapa hatuna kazi. Yaani kuna kazi tunataka tukaifanye, sio kama tuna kazi.
ndio.
Eh.
Lakini hiyo kazi yenyewe kila nikiangalia kwa jicho langu la tatu, kila nikisi naona kuna vitu vingi sana hapo mbele vitatuandama. Kwa sababu ukiangalia au ukimwangalia bosi mwenyewe ambaye ametupa sisi kazi. Bosi alitupa sisi kazi ni mtu mmoja ambaye ana kila mtu anampenda, ana ndugu, ana marafiki, ana majirani. Ina maana amekosa majirani wa kuwaweka pale dukani, atuweke sisi. Kwa maana ni kwamba bosi mwenyewe anatafutwa kinaga ubaga. Hapa katikati hapo ukiangalia kuna kitu kinaitwa, kuna zoha limeingia, kuna ugumu, kuna obstacle, wazungu wanakuambia hivyo. Hiyo obstacle yenyewe ni nini? Ni watu wao wanamzuia bosi tusipate kazi sisi, atuone sisi watu wa ajabu, atuone sisi vikaragosi, tukitia neno alisikiki, tukiweka hivi atusi. Yaani kila kitu kitakuwa kigumu, hata tukimshauri vipi. Tunaweza kuwekwa dukani pale tukafukuzwa.
Yaani unajua wewe unachokiongea sawa sawa na kama demu hivi, siku ya kwanza anatongozwa, anazunguka, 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 lakini mara kavunja kijiti kidogo, mara kakongua chini, umeelewa vizuri, mpaka kunatengenezeka kidimbwi au kile kishimo cha mdako. Ai, kwa kuona aibu. Sasa wewe naona kama unaona aibu kwenye kuniambia hili jambo. Kwa nini unazunguka wakati umeona mwenzio?
Yaani mimi nikuone wewe aibu. Yaani mimi mwanaume mwenzangu wewe nikuone aibu. Wewe nakuonea aibu kwa kipi?
Yaani tunaandamwa vipi yani?
Aha.
Wewe bwana, wewe mwanaume mwenzangu, tunaambiana. Sasa hapa I'm going straight on the point. Do you understanding?
Lakini acha niamini kwa sababu sikijui.
Yani naenda direct kwenye husika, mada husika.
Hai.
Mada husika ni kwamba yule bosi bwana binadamu.
Na ndio maana nakwambia unazunguka. Sasa nani asijue kama bosi binadamu?
Na ubinadamu wa bosi, anatakiwa bosi atupende, atujali kama wafanyakazi wake na atuzingatie kwa nauli pamoja na mishahara kwa pamoja.
Yaani hivyo vitu vyote kwa yule bwana Maruvanda anaviweza. Swala kutugea nauli sijui kutupenda. We mapenzi, angalia mtu rafiki tu kaenda kutugea sisi ofisi, anatuambia tukaanze kesho kwa ofisi.
No, no.
Unataka upendweje wewe?
No, my man. We need to boost some for some, mpaka how for somehow. The point ni kwamba yule bosi tunataka tumweke up. Tumchukue, tumweke kwenye kisani, tumkaange, atusikilize. Kwa lugha ya kawaida tunatakiwa tuingie kinaga ubaga kwa lengo la kumloga. Chumvi. Hatumlogi hivyo. Chumvi hatumlogi hivyo chumvi. Tunamloga kikazi. Yaani tunamloga kikazi, hatumuui.
Finya umoyo finya, nitaufinya, utatulia tulia.
Wifi. Wifi. Vipi mke wangu? Naona una mawazo. Pole sana. Mbona mawazo mengi kama hivyo? Eh? Sikia nikwambie. Yaani wewe wala usiwe na wasiwasi. Hapa uko sehemu salama. Mimi kakaangu namjua. Yaani namjua kuliko unavyofikiria. Hizo ndio habari zake. Sasa mtu tangu amekuleta hapa, amekubwaga, hajui unakula nini, hajui unaishi vipi. Sawa, upo kwa dada yake. Lakini sasa natakiwa naye pia ajiongeze. Yeye anajua kabisa mimi maisha yangu yenyewe mwenzie magumu. Lakini tangu kaja akakuacha hapa hafikiri chochote, ukimpigia simu mtu mwenyewe hapokei. Basi kama unavyojua nimeshahangaika sasa, nimepata dagaa wifi yangu. Chukua dagaa uende kaanga kaanga tu kidogo, vifuta kidogo, tupate ugali wetu mchana tule, basi maisha yaendelee.
Hivi wewe mkubwa, kwani una matatizo gani? Unajua umefika hapo unaongea, unaongea maneno kibao. Hivi unaona mimi naanza kula hilo dagaa?
Ndipo vijana wawili wapenda nao maswaiba walikwenda kuomba kazi kwa mtu mmoja, kwa roho yake ya huruma aliwasaidia, lakini mmoja huyo alikuwa na roho mbaya sana. Wewe unatakaje kumloga mtu aliyekusaidia? Hapo tukakusaidia bila kumloga. Haya, unamloga ili iweje?
Mimi tena
Wewe bwana mkubwa wewe.
chumvi.
Yaani hata sura yako nikiangalia naona kabisa sura yako kumbe inashiriki shiriki na mambo ya kishirikina. Mambo ya kiganga atakupeleka wapi? Kwa faida gani? Eh? Unataka kumloga kakukosea nini mwana wa watu?
Yaani mimi tena naonekana sina jema hapo. Jema langu ni kwamba nataka tuende kwa mganga tumtengeneze, atupende, atupe kazi, atupe hela kwa wakati. Sasa nakuuliza swali moja. We are gentlemen and we gentlemen. Tunakwenda kwa mganga hatuendi.
Hatuendi.
Tunakwenda kwa mganga hatuendi.
Hatuendi.
Tunaenda.
Hatuendi.
Tunaenda.
Hatuendi.
Tunaenda.
Eti nimehangaika, nimepata dagaa, chukua katie mafuta. Yaani mimi nianze kuchambua hilo dagaa? Mimi huyu? Mimi siwezi kufanya hiyo kazi.
Sasa nataka nikuulize swali. Hivi wewe huna hadhi ya kula dagaa kwa kipi? Yaani mimi nipita nihangaike, umekuja hapa umebwaga kama mzigo. Nahangaika mimi natafuta riziki kwa ajili yetu sote, alafu unakuja kunijibu vitu vya ajabu kama hivyo. Unajua mimi nimepataje hayo dagaa? Eh?
Na mimi kwa nini unanilazimisha kula dagaa?
Sasa nisikulazimisha kula dagaa, hiyo nyama ulikuja nayo iko wapi?
Kwa nini unanilazimisha kula dagaa? Kwani lazima? Kama nimekuambia siwezi kula dagaa, ni lazima unilazimishe nile dagaa? Ni lazima.
Sasa kwa hadhi gani wewe usile dagaa? Wewe nani? Eh?
Siwezi kula dagaa sasa.
Kwa mwanamke gani? Kwa uzuri gani? Kwa kipi sasa ulichokuwa nacho usile dagaa? Mbona unanishangaza sana? Yaani nilikuwa nimekuthamini Nilikuwa nataka nihangaike kwa ajili yako, kumbe huna thamani yoyote na huna maana. Wewe usile dagaa wewe nani? Kwa uzuri gani uliokuwa nao? Kwa hadhi gani hasa usile dagaa wewe? Kumbe binti uko hivyo. Binti umekuwa wa ajabu. Mimi nilikuwa najua mstaarabu. Nilikuwa najua nimeletewa wifi labda mwanamke wa maana. Wanawake wa kokota okota nyinyi. Na atakuja wewe chizi mwenyewe.
Ishi hapo hapo. Mimi sijaokotwa, unasikia eh? Mimi sijaokotwa, mimi sio mwanamke niliokotwa, unasikia wewe mama?
Umeokotwa bwana wewe. Ha? Tena nakwambia hivi.
Wewe.
Funga mdomo wako, hapa ni nyumbani kwangu. Nakwambia funga mdomo wako, hapa ni nyumbani kwangu.
Na wewe usiniambie hivyo, na wewe usiniambie hivyo.
Wewe usinitanie mimi. Usinitanie, nafikiri hunijui vizuri. Hunijui vizuri eh? Yaani mimi ni mkorofi katika wakorofi, katika washenzi mimi. Hivi wewe una hadhi? Kwa uzuri gani hivi niangalie mimi. Hebu niangalie na utu uzima nilivyokuwa msichana nilikuwaje? Wewe ulikuwa unanifikia mimi kwa uzuri wewe? Utanifikia mimi wewe kwa kujiachia? Kwanza ungekuwa una thamani, ungekuja kuachwa hapa nyumbani kwangu. Mimi wakula dagaa. Wewe unakula dagaa, unakula matembele, unakula mchicha, tena sio hivyo. Mpaka miguu ya kuku unakula wewe. Wewe mpaka utumbo, mpaka vizalio vya kuku unakula wewe. Eti sili dagaa, ili dagaa hebu liangalie dagaa kutoka Mwanza. Dagaa limefunga kwenye vifungashio. Dagaa lisilokuwa na mchanga, sawa na miguu ya kuku ulikuwa unakula huko unakotoka Tandale wewe. Wewe si mwanamke wa Tandale wewe. Utaniambia nini mimi? Wewe si takataka tu wewe. Tena usinisumbue.
Eti takataka, takataka nini? Takataka, takataka nani takataka? Mimi mwanaume ndo kanipenda mimi. Unasikia eh? Kanipenda ndo maana kanioa mke wa pili. Angekuwa anampenda huyo mke wake angebaki na huyo mke wake. Lakini kanichukua mimi kwa sababu ananipenda. Na usinione kwa sababu niko hapa.
Okay.
Mimi dagaa usinilazimishe kula, siwezi kula dagaa. Siwezi kula sijui tembele. Hiyo miguu yako unaoisema unaisema wewe miguu yako ndo unaijua wewe. Pika tu mama ule.
Kumbe wewe wa maana, haya kuachwa hapa. Wewe utakula miguu ya kuku, nitakukomesha leo nakwambia hivi, na utashinda na njaa leo.
Bibi nenda kaendelea na mambo yako. Niache kama nilivyo, endelea na mambo yako.
Na hawa dagaa sipiki, na bwana wako nitamtafuta, nitampata, atakuja kutoa. Siwezi kukaa na takataka kama wewe mimi.
Hanifa, yani unaona uwepo wa mimi kuja hapa. Maanake kuja hapa ninamaanisha kabisa kwamba mimi nakupenda. Na moyo wangu unaamini kabisa nikiwa na wewe nitafarijika sana. Lakini ninachotaka mimi wewe utambue ni kwamba wewe ni mwanamke mzuri, tena mzuri sana. Licha ya uzuri tunaousema tu, wewe ni mwanamke muhimu na ni bora kwenye familia. Tena nikikupata mwanaume kama mimi ninayojua kupenda, matatizo yako yote yataisha. Hautakuwa na shida ya aina yoyote hizi zinazokukuta ninazozisikia mimi. Sijui unanielewa vizuri. Eh? Kuwa na happy. Hakuna mtu yoyote anayeweza kukupa furaha zaidi yangu. Amini Mudi yupo kwa ajili yako. Ushaelewa? Mudi hawezi kukaa mbali na wewe. Na wala Mudi
Inuka, inuka juu. Tulia hapo.
Finya umoyo finya, nitaufinya, utatulia tulia. Finya, finya, finya moyo finya. Finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini. Msaliti wa mapenzi, japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha siku.